Hapo. Joshua, kuna swala ambalo Gola alikuwa amezungumzia pale kuhusiana na vijana wana uelevu kiasi gani kuhusiana na maswala ya mchakato wa upigaji kura na mchakato wa uchaguzi.
Kwanza ukiangalia hii process towards election ina involve mambo mengi sana, na uzito mkubwa uko kwenye tume ya uchaguzi. Na kulingana na vile wenzangu wamesema hapa hivi, nimesikia ni ya kwamba na vile kuko ni ya kwamba hakuna ile voter education, civic education ya kutosha. Najua wanatume wa IEBC wanatusikiza leo kwenye runinga. Kile ambacho tungependa kuambia watu wa IEBC ni ya kwamba wafanye more of voter education, ya kwamba watu waweze kupata hiyo civic education. Siku hizi it is very easy to do civic education. Si lazima watu waende kwa ground. You can do online, you can do Google Meets, you can do e-Teams, you can do all those. Si lazima watu waende kwa ground kuambia watu ya kwamba inafaa mchukue kura na kuambia kwamba ni jukumu la maana sana kuwa na kura. Maana utakuwa unachagua mambo ya, ukikuwa na kura ni kuonesha kwamba uko na you have your future in your hands. So tungeomba tu watu wa IEBC ya kwamba kweli wameshapewa hizo mikakati ya kutosha, kama ni pesa wako nayo, kama ni the systems wako nazo za kufanya hizo voter education, mbona wasifanye? Hiyo ndio issue ambayo iko. Inaonekana ya kwamba watu hawana idea na what is going on about this voter registration and everything. Kwa hivyo tume la uchaguzi ndio liko na mpira kwa miguu yao kwa sasa.
Kuna swala ambalo Murugi alikuwa amesema hapo kwamba vijana wanaonekana kwamba wamesoma na wanaelewa mambo mengi sana. Mbona vijana wale ambao wana uelevu wa maswala ya siasa kama nyinyi msichukue jukumu hilo kuwaelimisha wananchi kule mashinani?
Wajua kwamba vijana wengi wamesoma hii Kenya, wengi sana wamesoma. Lakini shida ni kwamba hawana pesa. Pesa ndio shida. Pesa ndio kila kitu. Pesa ndio itaweza kukupatia hata ile motisha ya kusema wacha niwaeleze ya kwamba kuko hivi na kuko hivi na kuko hivi. Kitu ya kwanza ungependa kujua, Kirobi, ni kwamba vile mwenzangu amesema kwamba kampeni za Kenya is very expensive. Na tunaona wale watu wenye wanaweza kujitokeza kuingia kwenye ulingo wa siasa ni sana sana ni wazee, na ni kwa sababu walishatengeneza pesa zao wakati walikuwa already wako na pesa. Lakini vijana sasa shida ile wanapata kubwa sana ni funding. Hawana funding ya kutosha. Na kufanya voter education, hiyo ni jukumu la IEBC kufanya hilo jambo. Sio jukumu langu mimi kama kijana. Kweli nikipata nafasi kama hii naweza kuambia watu wa Kenya kwamba saizi wanaandikisha watu kura, muweze kuchukua kura. Lakini ile kabisa responsibility, the sole responsibility from Monday to Monday is for the IEBC to make sure that everybody knows that there's this thing and this is very important. Yeah.